Wa Geita Bwana Biteko. Geita oye! Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu, karibu sana nyumbani. Lakini tunamkaribisha pia kijana wetu na mjukuu wetu Mheshimiwa Mavunde, karibu sana hapa, ndo historia ya madini ilianzia. Karibu sana Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kumkaribisha sana mwenyekiti wetu wa UWT Taifa. Jana tulikuwa wote na najua pamoja na timu yako na makamu mwenyekiti bado mko Geita. Tuna bahati kubwa sana ya kuwa na nyinyi. Tutaendelea kuwakarimu mpaka siku ambazo mmepanga kukaa hapa Geita ziishe. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe umekuwa waziri wa madini na unajua kabisa historia ya madini na historia ya maonyesho ya madini imeanzishwa Geita. Ubunifu huu umeanzia hapa Geita kwenye hivi viwanja. Sasa nikuombe pamoja na waziri wetu wa madini, ni vizuri tukaiheshimisha Geita Tanzania, kwa sababu kitu kizuri hiki kimeanzishwa Geita. Hakuna sababu ya kila mkoa kuadhimisha siku ya madini. Mnatutoa kwenye reli. Ni vizuri Tanzania ibaki kuheshimisha siku ya madini katika sehemu ambao watu waliumiza kichwa wakabuni siku yao ya kutoa historia ya madini. Leo Mbeya, mara Tanga. Sasa hii namna gani wenzangu? Tuachieni, huu ni ubunifu wetu na wao watafute wa kwao. Kitaifa yafanyike mara moja Geita peke yake. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi sijazaliwa kusifu. Penye ukweli tutasema kuliko nakosa. Nyie ndio viongozi, na bahati nzuri nilikuona unakagua mabanda kule. Mimi mle sina banda hata moja. Banda langu mimi hili hapa sasa linalotazama hili ndo banda. Kwa hiyo lazima niseme matatizo yao, kwa sababu ndo unataka kulikagua banda langu ambao ni wananchi waliotuweka sisi madarakani. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Madini, lakini na timu yote ya Wizara ya Madini, sisi Geita tuna shida. Najua tuna namba kubwa sana tuliopewa na CSR ya mgodi. Sawa, tunakubali wamefanya kazi nzuri, na mimi sina shida na wazungu. Wazungu hawana matatizo, wanatupitishia hela kila mwaka. Tatizo kwa weusi wenzangu ndo shida, Maana tusipoyasema haya leo mko hapa wote. Hatuwezi kuwa na marais wawili. Kuna mtu anaitwa Shayo yule pale. Huyu msipotutolea kila tutakachokipanga hakitaenda. Na mimi siwezi kumsifu, yuko hapa. Mheshimiwa, Geita tumepewa bilioni 18. Tukakubaliana kwa mkuu wa mkoa kwamba tuandae manunuzi ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania kutumia procurement zetu. Tumepeleka, wenzio wamekubali, imefika kwake amekataa. Darasa ambalo Mama Samia katuletea pesa tunalijenga kwa milioni 20 mpaka 23. GGM inatujengea kwa 45. Mleto bwana kineye ketubisa. Halafu tusimame hapa kusifu, haiwezekani. Darasa ambalo serikali Mama Samia anatupa matrilioni ya hela tunajenga kwa milioni 23. Hawa kina Shayo wanataka watujengee milioni 43, alafu tupige makofi. Sikupigii makofi Shayo mpaka ubadilike. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, tumekaa na wewe sana, tulikuwa tumefika vizuri. Mwachie maelekezo huyu. Huyu bwana Shayo asipobadilika tutakinukisha mtupige mabomu tena. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunabidi tuseme haya kwa sababu kwa kweli inaumiza. Hebu angalia, kuna viongozi wanakuja hapa, wanakuja kidiridiri, rais anawachagua vizuri, na ninamshukuru Shigela anatushirikisha. Kulikuwa na mkuu wa mkoa hapa, tunapeleka malalamiko, tunadai bakaa zetu, kumbe tunapelekea afisi. Tunachukua mbuzi tunapelekea afisi. Ametumbuliwa na rais, wamekuja tena wameupa ukandarasi zile zile hela ambazo zilikuwa kwao. Sasa hii namna gani ndugu zangu? Halafu unachukua hela unaanza na kutaka ubunge. Tokoka lakeli, tuendelee.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ananifukuza sasa, naona kama muda kameisha. Sisi watu wa Geita, hususan watu wa jimbo langu, lakini na wana Geita pamoja na mbunge mwenzangu Kanyasu, nampongeza sana. Tumekaa na wewe kuhusiana na matatizo ya wana Geita, swala la mizingamo, swala la vijingi, swala la Katoma. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, hebu jifikirie, tumeanza kuwaimbia wakina Shayo toka 2008. Maeneo mnayoyataka yalipeni, ambayo hamyataki waacheni watu waendeleze. Tunaambiwa tunalipa, tunafanya tathmini. Halafu sasa hivi wale kutuijomboka eti hatuna kazi nayo. Hatutoki bure mpaka hela. Tumeelewana Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, au hunisikilizi? Unachati? Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Madini, tunaomba sana ndugu zetu wa GGM ili twende pamoja. Mimi sina shida na mzungu, sina shida naye. Safi kabisa, wazungu roho yao nyeupe. Lakini hawa ndugu zetu tulikaa kwako tukaomba bakaya toka 2018 mpaka leo hatujapewa. Yaani change ya bajeti yetu hatupewi. Gezeto de Bamsaba, wakati mimi daktari wasipotoa hela tokoka nabo kebi. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nisije nikakuharibia mkutano. Nampongeza sana ndugu yangu Shigela, ni mkuu wa mkoa mbunifu. Yalivyotokea machafuko ya bandari ameandaa ziara, tumefanya kazi vizuri, watu wetu wametuelewa. Nampongeza pia mkuu wangu wa wilaya, nimekuwa na wakuu wa wilaya kwa kweli, lakini nakupongeza, unafanya kazi nzuri. Tunakuona unafanya vikao, unahamasisha, unatusemea na wabunge wasije wakakurubuni na wewe ukawa na mbunge wako mfukoni. Tusimamie sisi ndo wabunge na hatutoki bado. Mheshimiwa Mama Chatanda, mwenyekiti wangu, wajumbe wangu wamekuja hapa kumuona Mheshimiwa Doto. Wala mimi sijisifu, mimi kule walishasema, walishamaliza, mimi ni mbunge wa kudumu. Noro na leo ambao wao bado bana. Wangapi wanasema mimi ni mbunge wa kudumu? Wanyoshe mikono juu. Wabonaroro wale mnaonyemelea, mimi sina shida, we njoo, ukipungukiwa na mafuta na kuwekea, tusubiri 25. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tupeleke salamu nyingi sana kwa Mama Samia. Mkoa wa Geita na jimbo la Geita hatuna deni na mama. Deni letu ni kwenu wasimamizi. Tumeletewa pesa nyingi, tusaidieni tunapoona pesa zinachakachuliwa. Njoni mfanye ziara, mkemee, na wale ambao hawafai watoweni ili tuende mbele. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana. Na mimi nimefurahi sana Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu kwenye timu yetu na mkuu wa mkoa ya ziara ulikuwa unaanza wewe namalizia mimi, ulikuwa unanimalizia sana maneno, lakini naangalia muda nikuachie. Lakini kwa sasa mimi ndo Ally Kamwe wa Geita, kwa hiyo nitakusemea mpaka wewe kule Bukombe. Asanteni sana.
Geita